Bana mtazamaji wa Binti Kigoma TV popote pale ambapo na Facebook ni Binti Kigoma TV, TikTok bila kusahau leo tunapatikana kupitia jina Mob tu ni Binti Kigoma TV. Inakuwa imekaa safi kabisa. Leo nime step in mitaa ya Kawe hapana, nimekutana na kijiwe ambacho sio tuseme kwamba ni kijiwe nongwa, so atajitambulisha kwamba ni kijiwe gani ama kinafahamika kwa jina gani hapa. Sasa jambo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuhusiana na issue ambayo ina trend sana kupitia mitandao ya kijamii, issue ya Haji Sunday Manara, Zaylissa hapa katikati, bila kumsahau Dulla Makabila. Tunafahamu kupitia mitandao ya kijamii hapa na ugomvi umeenda mbali hivi. Tunafahamu kwamba Dulla Makabila bwana ameitwa mitaa Oysterbay, kituo cha kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na wito ambao alihitajika leo kuweza kutokea mitaa ile pale. Dulla Makabila ametokea, lakini kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na jambo hili hapa ila upande wa Manara. Ibana, leo nime step in kitaa hii hapa. Ibana, inakuwaje?
Bwana poa, inakuwa.
Kama kawa. Ibana, hiki kijiwe ni kijiwe gani kwanza?
Hichi kijiwe kinaitwa kijiwe Pashawara.
Pashawara. Okay, sasa kwa majina kwa watu ambao wanakufuatilia kupitia Binti Kigoma TV, nani hasa ambaye anazungumza?
Kwa majina anaitwa Muba Mkwele, niko na wanangu wangu kabisa hapa kijiwe. Hawana baya.
Hawana. Ibana, jambo ambalo limetufanya leo tumestep in mitaa hii hapa ni kuhusiana na video yenu ambayo ina trend sana kupitia mitandao ya kijamii mkizungumzia kuhusiana na issue ya Dulla Makabila bila kusahau Haji Sunday Manara. Sasa leo tulikuwa tunahitaji kufahamu ndani kuhusiana na ile issue kwa sababu imetrend sana mzee wangu.
Bwana, kwanza mimi ninachotaka kusema hamna kitu ninachokiheshimu kama mapenzi. Kwanza mapenzi ni mchezo mchafu. Alafu hauna sehemu ya kufanyia. Mapenzi yakikuola unaweza kufanyia hata kwenye kalo. Na hayana muda, hayana saa, hayana dakika. Unapoyahitaji uyapata, na ukiyapata huwa yanaanzaga kama masiara. Akikolea kuna wengine wanaweza kusema umeshikwa, umekamatwa, lakini umeshikwa demu wako. Sasa hivi kinachotokea, unajua alivyoanza kwa upande wa bwana Manara, alivyoanza yule mtoto alikosa mtu wa kumstiri baada ya Dulla alimuoa yule msichana. Baada ya kumuoa yule msichana ndani ya miezi mitatu kamwacha. Kwa hiyo ukimtafsiri Dulla ni mwanaume mwenye ila kaa kwapa. Kwa sababu umeoa ndani ya miezi mitatu umeacha. Leo hii mwanamke kaenda kupata mtu anamstiri, na mtoto kama unavyomuona mtoto kaenda hewani afuka gaili kama mnazi wa kusini. Na ukimwangalia ana chuchu ndogo kama enga za kuanikia koti. Upaja wake sasa. Ana upaja unamelemeta, upaja mkubwa kama mistimu. Na kama unavyomuona mtoto ana mapaja makubwa, figa imegawanyika. Wewe unaonaje yule nani Zaylissa? Ni mwanamke ambaye ametimia. Unajua kuna mwanamke na mfano wa mwanamke. Yule Zaylissa ni mwanamke. Na siku zote kulazimisha fahari aliya kwamba hauna mali, yahitaji fahari kuishi naye ndani mbuzi wa bahari. Yule Dulla Makabila, yule mtoto wa mwezi, yule mtoto ni mfano wa banati wanawake wanaopatikana peponi. Na Manara ndio maana yule mtoto wa Dulla wanawake wanafaa ni hawa anaenda kuimba visingeli akishuka achukue wenye utia sugu. Lakini kwa sasa yule mtoto kwanza kashakuwa maarufu. Sasa mtoto maarufu kama pesa na hana baya ukimuona. Contract ambazo amesaini ni kubwa na nzuri. Dulla mimi cha kumshauri tu, si umeelewa vizuri, asiache alokojoa akaenda kupiga nguo alokojolewa kwa uoga. Aangalie ni vipi yeye alimuona hana maana, watu wamempa maana na kumpa thamani ambayo alikuwa nayo Zaylissa. Mimi nafurahia mapenzi yao. Na ndio maana mpaka sasa kachukuliwa kapeleka kituo cha polisi, kapelekwa kwa uzembe wake. Yule sasa hivi ameshakuwa ni mchumba wa mtu. Juzi amevalishwa pete ina thamani ya nyumba inayopatikana Masaki. Nyumba amevalishwa pete ina thamani ya milioni 120. Yeye anaweza kuitoa hiyo. Nyimbo yake tu akienda kurekodi nyimbo anarekodi kwa shilingi 50,000. Anaweza kutoa shilingi milioni 120 kumvalisha mtu pete. Kinachotakiwa tu Dulla asahau mahusiano na yeye na Zaylissa. Sasa hivi akimuona Yes anamuita Manara baba, basi yule amuite mama yake au mama yake mdogo. Yameshamuishia mapenzi.
Kwa kubali kushindwa.
Na unakubali, inatakiwa akubali kushindwa kwa sababu inapenda kukwambia. Ujue mwanamke amezoea raha kama paka. Mwanamke yani amezoea raha kama paka, abembelezwe, asikilizwe na apatiwe vitu anavyovitaka. Mwanamke kwa mwanaume anahitaji vitu hivi viwili. Yaani siku zote mwanamke kwa mwanaume anahitaji vitu viwili: akiziwe haja na agewe huduma inayostahili. Sasa wewe unataka kumletea mwanamke mambo ya usela. Mwanamke hahitaji usela, mwanamke anahitaji starehe na matunzo.
Yeye ana matunzo gani? Ukimwona tu ana kijinzi chake, kijinzi kimechanika chanika kama mtu kapata ajali ya pikipiki bwana. Anaweza kummiliki mtoto mzuri kama yule. Leo mtoto anachukuliwa anapelekwa mbugani. Leo mtoto anaweza ataka chakula gani? Kama juzi kampa tabu Manara. Anaambia mimi nataka chakula kinachopatikana Dubai. Manara sasa imemlazimu kurequest. Chakula kimetoka Dubai kimekuja hapa kala. Yeye mama yake Dula yule. Si mtu wa kupika maharage tu. Au yule dada yake yule anampa jeuri, wewe sio anamuita nani, si Amina Vikoba, sio Adija Vikoba. Leo mimi nimemuona anatoka na kakoma. Unajua siku zote bwana, mimi sipendi kushindana na mtu maarufu, mtu mwenye hela. Mimi sishindani naye kwa sababu Manara unapomzungumzia sasa hivi ni dunia nyingine. Manara sasa hivi unapomzungumzia ile dunia ambayo inapatikana kwenye ardhi ya Tanzania. Manara ni dunia inayopatikana kwenye ardhi hii ya Tanzania. Yeye sio mtu wa kushindana naye. Yaani kama ndo ningekuamini ningesema baba afadhali umenipokea. Mimi ningemwambia baba afadhali umenipokea, mchukue mtoto kamtunze.
Yaani Zaylissa angekuwa ni mke wako afu Manara anamtaka ungemwacha tu fresh.
Yaani ningemwambia mchukue, sasa mimi naweza kumhudumia Zaylissa. Sio mimi, hata Dula hawezi kumhudumia. Kwa zile rasta zake zinatopaka ovyo kama nyaya za TANESCO. Yule mwanamke anahitaji watu mashuhuri na wenye hela. Nimekwambia blaza, mwanamke kwa mwanaume anahitaji vitu hivi viwili. Akizi aje na apate huduma iliyokuwa stahiki. Yaani kuna vitu ukivikosa mwanaume. Wankae kimya bwana. Sije nikalishwa nziki goli.
Vitu gani? Vitu gani?
Ah, ngoja nikae kimya sije nikalishwa nziki goli akavunja ungo tumboni mwangu bwana.
E bana, mzee wangu mambo vipi?
Ah, mambo fresh tunaambia mwana.
Kama kawa. E bana, kwa majina kwa watu ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia Binti Kigoma TV.
Fresh mwana. Ah, jina langu naitwa Sudi Gangi kwa maarufu hapa Pakawe.
Okay, sasa issue ya Haji Sunday Manara na Dulla Makabila, wewe kwa upande wako unaitazama kwa upande gani?
Ah, mimi bwana kusema kweli bwana, issue nijua ndio kumbe ishakuwa kubwa. Kwa sababu wenyewe wahenga wanasema hivi, kobe ana kichwa ila anakificha. Sasa sijui sababu gani anakificha, kumbe rudi kubwa. Kwa hiyo sasa Dulla Makabila jinsi na Manara jinsi walivyokuwa, hata kutegemea mpaka issue itakuwa atafikisha mpaka Oysterbay. Lakini leo kwa lingine nampongeza Dulla Makabila kwa utulivu wake jinsi alivyotoka Oysterbay, hakuongea na mtu yoyote, kwa sababu kwa moja kwa moja kaita heshima. Mkubwa ni mkubwa tu, hata kama akiwa kutukana, yani mkubwa. Kwa hiyo sasa kama kwa jirudi.
Yule maana ndugu yangu, kwa sababu yeye kama alikuwa anasema yeye alisemaje? Atazisambaza, atazitoa, ataachia. Kasema ataachia. Sasa kakoma. Kama yeye anaweza kuachia, achie ushuzi, sio picha za utupu, atafungwa. Mimi nakwambia. Kama ana uwezo wa kuachia, achie ushuzi, asiachie picha za utupu, atafungwa. Kwa sababu akisema ana picha za Zaylissa mke wa Manara, hata naye zake sisi tunazo. Kuna movie alicheza inaitwa Kanumba Mchawi, naye tuzionyeshe picha zake sisi. Asione sisi tumekaa kimya bwana. Acha haya mapenzi yaende. Mapenzi yakiisha, yani penzi karatasi na mapenzi yakiisha ndo basi, kaa pembeni. Sasa yeye mwambie hizi habari za kusema ataachia, mwambie achie ushuzi sio picha. Hii nchi imechafuka, nchi ya mama Kizimkazi mkali wa hizi kazi, atafungwa.
E bana, ndugu yangu mambo vipi?
Safi ndugu.
Kama kawa.
Mungu anasema bwana, kwa jina langu
Nani majina yako hapo? Fundi wa mpira. Katika huu mtanange kati ya Manara na Dulla Makabila, wewe uko upande gani?
mimi bwana naweza nikasema sina upande, ila nataka nikizi nataka kuyazungumza kwamba mimi nataka kuzungumza vipi, yani mahusiano hayalazimishwi. Mahusiano endapo utapokuwa na mtu wako ukiambiwa bwana, mpaka hivi sasa bwana, mimi na wewe tuachane, labda mimi na wewe sitaki kuwa na mahusiano baina yangu mimi na wewe, kwamba ujue muda huo kashapata mtu mwingine. Akishapata mtu mwingine, basi ile nafasi inabidi uiache, umwachie mwenzio, kwa sababu hata yeye mwenyewe Makabila yule mwanamke akuanza naye yeye, alianza nao watu wengine.
Wewe Makabila analazimisha.
Yani hapo mapenzi ni kulazimisha, kwa sababu kama yeye kachachukuliwa ilibidi anyamaze, aonyeshe kama naye anajiweza. Lakini sasa kuanza kubishana bishana na watu ambao wenye uwezo wao ni vigogo, pale kajichanganya, yani kajitusu, kajichanganya.
Unahisi Dulla Makabila amekosea wapi katika hii issue hapa?
Yani Dula kufikia stage sasa ya kuanza kusema kwamba bwana hadi ana picha za utupu kwamba za mke wa Manara, ile ni kosa, yani nikakosea kutokana na vipi yeye ilibidi asemaje bwana baba, kutokana na moja ili lililotokea hivi, mimi inabidi nikunyoshe mikono juu kwamba nimefanyaje, nimesarenda. Lakini kitendo cha kuanza kutoa maneno ambayo hayaendani na mahusiano, Ni uongo, kwa sababu huwezi kuanza kumwambia mtu kwamba bwana nina picha zako mtu za utupu. Hapo kipindiko hajaanza kuambiwa na Manara kama mimi nimemchukua mtu wako.
Na siku zote kufuga mshipa kupenda, hospitali zipo na unapasuliwa hadi bure. Kufuga mshipa kupenda, hospitali zipo, mtu anapasuliwa hadi bure. Nani huyu anatakiwa kufanya bwana Dulla Makabila? Yaani aendelee na shughuli zake za mziki. Yule mwanamke amefika pahala pake alipofikishwa na Mwenyezi Mungu. Na kuna huyu nani huyu Ahmed Ally huyu. Nimemsikia anazungu leo ametupia kwenye nani kwenye ukurasa wake wa Instagram. Oh, si bwana nani Sunday Manara, ndio maana mimi sitaki kubishana naye, kila akiongea mimi sitaki kubishana naye kwa sababu anapeleka watu polisi. Ni lazima mpeleke polisi kwa sababu aliyozungumziwa si masuala ya mpira bwana. Wewe Ahmed Ally, hebu kaa kwanza uzungumzie timu yako bovu huko bwana. Usimfuate huyu bwana. Yale mapenzi. Wewe mke wako atakusambaza picha za utupu, usimshtaki huyo mtu. Wewe una akili wewe? Ndio. Au naye nani Ahmed Ally ankojo huyu?
Eh bana, inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida.
Kama kaa. Eh bana, voice kidogo kwa watu ambao wanakufuatilia kupitia Binti Kigoma TV. Majina yako nani?
Kwa majina naitwa Ashrafu au Wade.
Kitu kimoja, fuatia hizo sauti. Na hizi sauti zinaendana, sio tukafanya kazi ya bure. Kama vipi tuame? Eh?